Heart bruised and broken, Lord have mercy, Lord have mercy. For the prayer left unspoken, Lord have mercy, Lord have mercy. For the shame separating, Lord have mercy, Lord have mercy. In our fear.
Andrew ndio tayari umekwisha kushushwa katika jeneza kama jinsi tunavyoona, na wanaweka sawa kabisa ili iweze kukaa vizuri kabisa. Ndugu mtazamaji ambaye unaweza kuona, na hapa mbele yake ni binti yake mpenzi kabisa ambaye yuko anaangalia baba yake jinsi ambavyo alivyo, na ni kitu ambacho cha kusikitisha kweli kwa kweli. Something to remember about him.
Mimi nashukuru kwa kupewa nafasi hii, lakini binafsi napenda kushukuru wanajumuiya na Watanzania wote waishio Houston ambao kwa namna moja au kwa namna moja wamejitoa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha ndugu yao wanamfikisha nyumbani. Na vile tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo tumepata kutoka kwa marafiki ambao waliishi na Andrew Houston, ambao hawakuishi lakini walimfahamu kwa namna moja au nyingine, ndugu jamaa ambao vile vile jana walikuja kutupokea airport mpaka tumemaliza misa kipindi hiki. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila kitu na tuna waomba muendelee kutuombea katika sala, katika safari ambayo tunaanza muda mfupi kuelekea Dodoma, so tuweze kufika salama na tumzishe ndugu yetu katika sehemu yake ya milele.
Nashukuru sana kaka.
Asante sana.
Habari ya saizi?
Salama.
Pole sana.
Asante.
Labda tungeweza kupata mawili matatu kutokea kwako kuhusiana na kifo cha Andrew.
Okay. This is the wrong time. It's the wrong time to say anything.
Okay, fine. Ya baadhi ya watu ambao pia walikuwa wanaishi na Andrew kule Marekani, na tuko na mheshimiwa hapa. Habari ya saizi kaka?
Salama kabisa.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Labda mawili matatu kuhusiana na Andrew, jinsi ambavyo umekuwa ukimfahamu na jinsi ambavyo umeishi naye.
Andrew tumeishi naye tangia mwaka 2004, kwa tunacheza naye mpira na mi niliwahi kuondoka. Sasa ndo tumepata habari ya msiba kwa mwenzetu katutoka, kwa hiyo ndo tumekuja kutoa heshima za mwisho.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
How and what exactly do you remember if you call the name of Andrew?
Yeah, Andrew is my young brother, I can say. We lived together in Houston. I was there for 18 years, so he came, I welcomed him. And it's very, very, actually we miss a very good guy in our community there. Now we are going to miss him. It's speechless right now, actually. But what I remember is very, very close of me. We enjoy. It's sad. It's sad. Yeah.
Sorry for you.
Thank you very much.
Ana upendo popote pale utakuwa na shida ndio atakusaidia.
Labda ni kitu gani ambacho wewe kinakukumbusha, yani ukikumbuka kabisa hicho unamkumbuka Andrew?
Kitu nachokikumbuka sana ni upendo wake. Yaani nimeshawahi kuwa na shida nikamtafuta Andrew akanisaidia. Mimi kama Mtanzania mwenzie ambaye nilikuwa naye Marekani. Kwa hiyo hilo ndio maana tunamkumbuka sana Andrew.
Nashukuru sana.
Asante.
Pole sana.
Haya, asante.
After the last respect here in Dar es Salaam at the Lutheran Church, Ubungo.
Yeah, kwa hiyo tunahuzunika, rafiki yetu Andrew ameondoka. Kifupi ni kwamba mimi binafsi nilipopata taarifa za kwamba kuna mtu ameshutiwa, kwa ukaribu niliokuwa na Andrew nilimpigia simu yeye mwenyewe. Sikuwa najua kama yeye ndio aliondoka. Nikampigia simu apokei, nikamtumia message, baadaye nikaja kugundua kwamba ni yeye. Kwa hiyo tumehuzunika. Tunakwenda Dodoma sasa hivi kumpeleka katika makazi yake ya kudumu ya hapa duniani. Yeah, rest in peace, Andrew.
Dada, pole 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 pole. Pole, habari ya saizi? Pole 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 pole. So can you talk a little bit about Andrew? Just talk anything, talk anything. She can talk, I know you can talk, you can talk. Please.
Okay.
Yeah, talk something, talk something.
Andrew kwa mtu wa kututia moyo, ameondoka. Kwa shida yako na kutia moyo kwako.
Pole sana, pole sana. Ya, mtazamaji, kama jinsi unavyoona hawa ni moja wa waombolezaji ambao kila mmoja anamwongelea Andrew kwa mambo mazuri tu. Hakuna mtu yeyote ambaye ameongea vibaya kuhusiana na Andrew. Sio kwa sababu hayupo, huo ni ukweli ambao hauwezi ukapingika. Je,
Nimemfahamu Andrew tangia 2009, nilikuwa nikikaa Florida, baadaye nikahamia Houston. Kwa hiyo nimemfahamu kwa muda mfupi kidogo. Alikuwa ni kaka mcheshi, kaka mpole. Kwa hiyo huu msiba unasikitisha sana, tena ukifikiria kwamba ameacha mtoto mdogo, lakini mapenzi ya Mungu huwezi ukayakataa. Tunamwombea kwa Mungu mpaka tutakapokutana naye tena.
amen, amen, amen.
Actually, Andrew alikuwa ni mtu mzuri sana na alikuwa ni mtu mwenye upendo sana na watu, na aliishi na watu wengi vizuri. Naweza nikasema karibu ya watu wote ambao tunamfahamu tulikuwa tukiishi pamoja Houston kule, lakini imetusikitisha kiasi kikubwa sana kilichotokea, umeona, kwa sababu hatukutegemea kama ingeweza kutokea jambo kama hili. Kwa hiyo naomba Mungu amlaze mahali pema peponi ndugu yetu, lakini ni mtu mzuri sana sana sana. Na alikuwa mwenye hekima, mwenye upendo kwa rafiki zake, kwa watu wanaowajua na wasiowafahamu kwa sehemu mbalimbali za kule Marekani. Kwa hiyo limetusikitisha sana na tumejisikia vibaya sana kwa kilichotokea kwa ndugu yetu.
Tuko na mwenyekiti wa maandalizi ya maziko ya ndugu yetu Andrew Sanga kutokea kule Houston, Marekani, Bwana Prosper, ambaye ameweza kufanikisha kwa kiwango cha hali ya juu kabisa swala hili la kumleta mpendwa wetu hapa nchini Tanzania. Labda pia tungeweza kumsikia baada ya shughuli nzima kufanyika, yeye ana lipi la kusema. Prosper, karibu.
Asante sana kwa kweli, nashukuru. Tumefika salama Dodoma jana usiku, tumepokelewa vizuri. Leo tumepata chakula cha mchana nyumbani, baadaye tukaenda kwa ajili ya misa. Tunashukuru mapokezi ya Dodoma yamekuwa mazuri, watu walikuwa wengi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila kitu. Kwa kifupi, kila kitu kimeenda vizuri na tunashukuru watu walivyojitolea. Tunashukuru na wenzetu ambao tumewawakilisha Marekani, lakini kimwili hawako na sisi, lakini kiroho tuko nao pamoja. Kwa hiyo tunashukuru mno, hata ndugu zetu Bwana Lorenzo ambaye ameweza kutuunganisha na nyinyi, naye tunamshukuru vile vile. Kwa kweli tunashukuru kwa kila kitu.
Asante sana. Mimi nikutakie jioni njema na safari njema ya kurudi Marekani.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
For the heart bruised and broken, Lord have mercy, Lord have mercy. For the prayer left.